Kwenye mafunzo ya nafsi. Nafsi lawama itakubeba pabaya. Hii nafsi ndio inalawama mimi na wewe, itakuletea songo mbingo na kizungumkuti. Unajua kizungumkuti, unakijua? Ni Kiswahili hujui, ndio nimekiingiza hapo rekodi wako kuuliza wengine kwa juu, itawaumiza. Asalamu alaykum. Village iko wapi? Kabla tujasalia, cha kwanza ni hichi, cha kwanza ni hichi, mfahamu, sio mchezo mchezo hapa. Hapa ni nafasi, yaani nzito kabisa. Cha kwanza, yule mwenye kumdai ajitokeze hapa, mwenye kumdai marehemu ajitokeze hapa, alipe deni yake, na wewe uje na mapua mbele hapo, mlipe deni yake na yeye. Cha kwanza, hatutasali hapa haujalipa deni yake na ulipe deni yako, na kama hakuna umemsamehe, utapata thawabu kwa Mungu. Umsamehe kabisa, sawa. Ukimsamehe ujanja utajua mwenyewe. Deni mumlipe deni yake. Alikuwa anaosha pombe, nasikia hiyo. Si mliandika kwenye mitandao, wafikiri siri, mliandika kwenye mitandao, nimeona kwenye simu. Fe pale unasema makata nyanga basi osa betu mkivembe mnaandika pale nyinyi. Nilivisoma mimi. Kama mnamtetea mabaya swali zenu. Unasema labda utafika ulimwenguni kule kwa shetani kule juu kwetu. Ni msifu wewe. Jua mimi nitakufa kwa mzima kwa utasema hivi. Na kingine usie utasomwa na ndugu the village ama familia itaanza kuja kusoma the village na usia wa familia namna gani hotuba itasomwa, alizaliwa wapi, ni mshela ake wa kwenda wapi, tulisikie leo hapa. Ila deni mlipe na mlipe hapa kabla tujamleta pale, deni ilipwe kabla tukisema Allahu akbar, Allahu akbar, tukiondoka hakuna ya deni. Mume wake ana pesa, huyu ni mtoto mdogo tena ana pesa, ataacha analipia mke wake pesa, ila na yeye anataka abebe pesa za mke wake apatie watoto. Kula kulipa. Nikaribishe familia ije kusoma hotuba Kiswahili faswa watakurekodi. Sio fika hapa mwezi huyu huyu tarehe hizi, ni mtoto mdogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba nisipoteze muda, nimesimama hapa kwa ajili ya kuisoma historia ya marehemu. Jina la marehemu anaitwa Faida Janti, kuzaliwa mwaka 1973 kijiji cha Bukavu, zone Kabale. Kuingia kambini Lugufu mwaka 1977, kuolewa mwaka 1900, kuingia Lugufu aliingia mwaka 1997, kuolewa aliolewa mwaka 1998 Uvinza. Marehemu ana watoto watano, wa kiume wanne, wa kike mmoja. Wajukuu, marehemu ana wajukuu 10. Katika wajukuu hao 10, wa kiume wako sita, wa kike wako wanne. Alihama kutoka Lugufu kuja kambini mwaka 2009 hadi sasa umauti ulipomkuta tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026 saa 7 mchana kwa tatizo la sukari ya kushuka. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Furahi, kuna mtu aligonga. Nyinyi mtafanya watu wasio nasimama kwenye sehemu si vizuri. Itakuwa mtu anapewa eh. Sasa visome nani? Hata marais wanakosa jamani, hata profesa anakosa kama masomo. Sio sasa unamrusha ndio dhambi, ile kumrusha watu muelewe sasa ndio dhambi. Baada ya hapo the village. Sisi mambo yetu yanaendaga kabla ya ibada. Tukiingia kwenye ibada, hakuna la msalia mtu kwenye kwenda. Kwa mambo ya dunia, hayo tunafanya dunia ya dunia haya. Yale ya kwangu ndio ya dini, yani ya dunia. Mara picha, kuna ya picha. Mara yeye rafiki zake.
Kuachwa na mama.
Sio kidogo.
Na kama vile shehe anavyotoka kuongea ya kwamba kufuatana na imani amehamishwa, anayejua siri zake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo basi tunasema asante kwa wale wote ambao waliacha shughuli zao kwa kuja kushiriki pamoja na sisi kwa ajili ya kuweza kumsindikiza marehemu. Pia kijiji cha BE inaandaa sehemu ya chakula kwa wale wote ambao tuko nao hapa, na wakati tunaenda kumstiri mama, turudi sote hapa ili tuweze kugusa ile sehemu ambayo tumeandaliwa. Basi na Bwana atubariki. Amen.
Tunamalizia hapa, kuna vya picha na vikage huko kwa Waislamu. Unaona kunabandika kwenye miti picha, hairuhusiwi. Picha ni sanamu, usiabudu sanamu. Usiabudu sanamu. Mungu anachukizwa na sanamu. Ni chuki sana machoni mwa Mwenyezi Mungu sanamu, maabudio ya sanamu.
Naona msalaba.
Soma kitabu cha imani utakuta pale. Tuombe kanyangara kamoja kanitoka basi. Kamoja kanyangara kanitoka basi, mtuletee kaikae hapa tutoe sadaka. Kuna wenye kuwa na sadaka pale. Tumwekee sadaka ingalau moja mbili tatu hapa, afu tufanye ibada twende. Ita kanyangara kwenye kuita basi. Ukikosa basi, tafuta safuria au chungu. Wai kijana. Hata na makoko leta tu hivyo hivyo, pesa zikagi zinaleta tofauti. Anayekuwa na ruhusa ya kula pesa ni kiumbe kimoja tu, panya basi. Watu wengine wanasema unaona maisha mrefu kama mtu wako hali pesa anakula chakula ambacho kimemelewa kwa pesa. Kila anakula pesa ni panya peke yake. Wai kijana, tutoe sadaka. Sadaka mpaka pale. Tunaruhusu dakika 5 za sadaka, mwenye mbili aje aweke huko. Wai sadaka, yani kuweka pesa ndani ya kile kichombo kile. Sadaka, pesa. Tusaidie wafiwa. Sadaka. Sadaka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Toeni sadaka, sadaka ni kitu muhimu, sadaka. Hata 500 inatosha mfukoni. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Wataanza kuchukua ili twende naye hapa. Ila cha muhimu nitangazie watu wanaume kama sisi tuliopo hapa. Ukisema unacho unaanza nyumbani naenda msibani, au ukisema naenda kilioni, hapo unafuata kitu fulani, umeacha shughuli zako zote. Wewe mwanaume, naambia mwanaume, umeacha kazi zako nyumbani na starehe ya nyumbani, naenda msibani ama naenda kilioni. Ulichofuata hapa ni kushiriki haya yenyewe yanafanyika hapa. Sasa wewe pale uruhusi kwenda pale, uende ndio moja hiyo. Kama umeshindwa kwenda pale, lenye kufuata nalo hivi ni mwanamke limoja limshiriki mle ndani, wanawake mshiriki limoja la yeye, sisi mpaka saa ya leo hii limoja wanawake mshiriki wameshamaliza. La pili tunashiriki pale. La tatu ni kunyanyua, tunakwenda sasa. Kama utanyanyua baki hapa. Ikisema kunyanyua maana kuweka kwenye bega unabeba. Kama utabeba baki hapa. Ongoje ugali wa the village. Na la nne ni kufukia. Kwa koleo peshe chepe ndio viswahili vyake. Koleo peshe chepe. Kama utaweza kufikia baki hapa. Sio watu kwenda tunajazana barabara ya kutetana tetana tutaki. Manchester ni baba yako. Liverpool. Hapa ni ibada. Hakuna Liverpool hapa, hapa ni ibada. Liverpool sio mama yako, ndio maana Liverpool. Akiwa ni mama yako wewe viatu weka pembeni pale. Kama unafungua vima kamasi uko mkutano ile. Ukipita pale kwenye kaburi hautaingia mlele nani sasa. Unakuwa danganya watu tu. Mwachilie mkaburi haingii tena rudi. Maya. Napenda ujanja na maiti. Kama unasikia mama jikaze. Fukia pale, fukia. Hata ni viatu. Wewe utaenda na viatu hivi na mama yako amekufa ndio atakusanya. Unatoa viatu, unatoa viatu. Kesho unaingiza viatu, unakuwa juzu kuna fete ndani sasa. Kwa hiyo kama ubebi na utafikia kule, baki hapo. Mwanaume ndio kwa mwanaume. Tusaidiane kubeba na tusaidiane kufukia. Kama hivi wida hutaweza, baki hapo, ngoja mkali wa village ushibe tumbo lako livimbe. Sio mambo barabara, sisi tunabeba nani, tunabeba mtu wetu unabaki Liverpool na beti Manchester. Hapa tuko Uingereza. Wewe Manchester ngoja nipatakia jana hujasema Manchester. Yaani sijizo kabisa, sio utani. Ubora tuwe sio wenyewe watu wale. Ili wao baki hapa. Tujue tunaweza kusema watu wale na tumeridhika. Kwa mistari ya watu hivi kama wenye kwenda kunoele. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu leteni. Adai huyu mama adaiwe. Na tuona mtu adaiwe. Na yeye adai. Ah, yeye anadai wamefichama. Hawana hela. Wanategemea kila siku kutumia hela za Ulaya, za Ulaya. Ulaya ni shetani. Nikwambie kipengele kimoja cha shetani wa Ulaya. Mtoto wangu wa miaka 6 nimemtuma Ulaya niende. Hapa nilikuwa naambia fanya hivi, anafanya. Kwenda hivi, anakwenda. Yeye kwenda Ulaya, anapiga simu na hata. Sio shetani hiyo. Kama ucheke na mtu wa Ulaya hakupi hela. Mtu wa Ulaya kupigia simu kama kucheka, wewe hakupi hela. Kwa kwanza mfrasi unasema nini hapo? Colonisation. Utumwa. Pasina kujielewa. Mtoto mdogo anakupelekesha wewe. Msizike mpaka siku ya Jumamosi. Na alikuwa hapa afanye Jumamosi. Sio pesa. Mpaka leo tano lolo moto makala. Kwani wewe kabla hujaenda huko hapa atakuwa unazika watu. Hiyo tabia mko nayo ni mbaya vijana na binti zenu. Baba yako mzazi unamchekesha wewe, mbaki uko anachekesha kwenye simu juu mpatie hela. Unapata shida kwa Mungu. Ni shida, ni adhabu. Soma kitabu cha imani ya hatari. Na kuibia siri hiyo. Ukisema na mtu wa Ulaya tu au kusema haujacheka, anakata simu, amekasirika. Asimu ivuna nake tosota ngolo sasa. Na kweli akikata simu akupiela.
Shetani.
Kweli, lakini
Kwa vijana twende Islamu, twende.
hivi
Wote twende.
mimi nakuta